Yes, mambo vipi watu wangu? Ni Presenter Vendy hapa. Kulikuwa na hafla ambayo ilifanyika kule Senende, kule shule ya upili ya Senende ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Collins Ayugu ambaye anawania ubunge katika eneo bunge la Hamisi. Na hafla hiyo iliweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa eneo hilo, akiwemo Kimani Ichung'wah, Didmus Barasa akiwa ni gavana wa Bungoma akakuwa kule Ken Lusaka, wabunge wote, Farouk Kibet ambaye ni msaidizi PA wa Rais William Samoei Ruto. Hafla hii ilikuwa ikisaidia makanisa kuchanga fedha za kutumia, lakini kidogo mutani samie tu kidogo tu, mbona viongozi hao wote hujitokeza kuchangia makanisa? Mbona viongozi hawa? One thing unaweza fanya when you empower people, vijana wakiwa na kazi, wamama wakiwa na kazi, they'll get money, watatoa sadaka ili waweze kusaidia makanisa. Do you get me? Na ni munyolanga watu wakipata pesa wauze vitu, kuna viwanda, they'll get money na watoe sadaka isaidia makanisa. Then one thing, ukisaidia makanisa hawezi sema mabaya ya kiongozi, cause watajua baadaye wataenda msaada wapi. Anyway, hiyo ni politics ambazo zinachezwa, lakini cha kushangaza Collins Ayugu najua ni MCA wa Banja, lakini anaitwa viongozi kutoka serikali ya kitaifa. Kumbuka Charles Gimose alipigiwa kura kupitia chama cha ANC ama National Congress ambacho kimemezwa na UDA. Naonaje? Collins anakaa katika bunge la kitaifa, lakini wakina Kimani Ichung'wah wanakuwa wanaalikwa na Collins Ayugu. Inakuonyesha nini? Inakuonyesha Collins Ayugu ameoutshine Charles Gimose. That's a good thing because we want that man to be eliminated from Hamisi politics, kwa sababu jamaa ametukandamiza, ametumaliza. Nasema nothing to smile, nothing to smile about Hamisi. Hakuna chochote tunaweza kufurahia. On that upper hand, nampa Collins Ayugu kongole kwa sababu umemtoa elimination kabisa. Yaani tumehakikisha kwa ground Gimose hayuko. So watu ambao mabaki katika ground, Collins Ayugu yupo. Msipochunga vizuri ataoutshine. Watu kama kina Castro Lubanga, wakina Lusige, wote ambao wanataka kuwania ubunge, mimi na wasitu sahi, shikeni ground, mambo ikuwe sawa. And then kuna hii kitu ya kugawaji wa pesa. Kweli kwa siasa lazima utumie pesa, yes or no, ukubali usikatae, you must use money. So na wananchi, I want to urge you that vijana wote walikuwa katika Hamisi constituency, unaweza tumia hiyo pesa mtu amekupatia kumpeleka nyumbani. Bwana niseme hivyo, anaweza gawa pesa nini na nini nini na nini na nini na nini na nini, lakini kisha baadaye akupatie 500, utaitumia kama fare kwenda katika kituo cha kupiga kura na umpeleke nyumbani. Kwa hakika kaunti ya Vihiga hapo hivyo asiwache ni base na Hamisi. Kuna kiwanda kipi ambacho unaweza furahia? Wacha tu base on Kimani Ichung'wah na Charles Gimose. Hao ni wabunge wanakaa katika bunge la kitaifa. Lakini ukienda hapa Gikuyu, hapa Zambezi, mambo ni mengi kule, barabara zimenyooka, barabara zimepita hivi. Sasa hii Hamisi ndio tunajaribu kujenga barabara, lakini hapa for 15 years jamaa anataka kumaliza atamu ya tatu. Nothing there, barabara ni zile zile. Yaani ni mara mnamwaga, shule ni kujenga tu choo, walimu madarasa zimeharibika, wakulima mbolea ni hiyo, lazima waende tu Hamisi. Mtu kutoka kule Shaviringa lazima aende kuchukua mbolea Hamisi. That's the right thing kweli? So I urge you that kura zijazo 2027 sahi nini, kampeni zimeanza mapema sana, kampeni zimeanza mapema sana, na ni farasi ni kadha wa kadha. Farasi ataweza kuwa Bosi, ataweza kuwa Collins Ayugu, Castro Lubanga, Lusige na Gimose. Gimose atakuwa kwenye ballot, lakini the main thing that this man will be home. Wacha tu niwape tu kulikuwa na watu ambao walitoa fedha katika hafla hiyo ambayo ilifanyika katika Senende. Collins Ayugu aliongoza, alitoa shilingi ngapi? Alitoa shilingi 600,000 akifuatwa na karibu na Musalia Mudavadi ambaye alitoa Shilingi 200,000. Alafu gavana wa kaunti ya Vihiga ambaye ameweza kutunyanyasha, kutukandamiza, akatoa tena shilingi 200,000. Alafu Clement Sloya ambayo ni mbunge wa UDA ambaye ngome yake ni mbunge wa Musalia Mudavadi atoa shilingi 50,000. Kwa kuwa na Hon Gimose Gumini, yani MCA anatoa pesa mingi kuliko MP, akatoa shilingi 50,000. Kwa na Beatrice Adagala akatoa shilingi 100,100. Kuna jamaa anaitwa Vincent Adhiaya akatoa shilingi 5,000. Franklin Muhindi akatoa shilingi 4,000. Vena Kaisha akatoa shilingi 3,000. Omboko Milemba akatoa shilingi 50,000. Omlele akatoa shilingi 20,000. Alafu kuna wengine na wengine. Ruto Rais akatoa shilingi milioni 1. Lusaka akatoa shilingi 100,100. Alafu akaona Faruk Kibet akatoa shilingi nusu milioni. Kimani Ichung'wah akatoa shilingi nusu milioni. So hiyo ni event ambayo ilifanyika siku ya Jumapili pale Senende. Kulikuwa na politics zikaongelewa, watu wengi walikuja pale, lakini the people of Hamisi, I urge you that the election coming, that let vote wisely. Yes, hayo sina mambo mengi. Be blessed. Tupige kura kutumia akili, tusipige kura kutumia tumbo zetu. Ni Presenter Vendy, niko pale Facebook na nifollow, ni kuwasha moto unawasha. Wajamaa kana Brian Imoli na wa Brian Imoli, najua lazima uta comment, Bruce Sniper na watu wote. Bye bye. Let's meet another time on the next conversation.